Mwa mambo ambayo Mheshimiwa Rais aliwaahidi wa Tanzania ni kuhakikishia amani wa Tanzania, ni kuhakikishia usalama, ni kuhakikishia utulivu, lakini pia ni kuhakikishia kuwalindia maisha yao pamoja na mali zao. Sasa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi yenye vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, tunao wajibu huo wa kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi kwa kufuata katiba ya nchi, wanaishi kwa kuheshimu sheria mbalimbali za nchi ambazo zimetungwa na Bunge na taratibu zake. Na sisi kupitia Jeshi la Polisi Tanzania ndio wasimamizi wakuu wa sheria zote ambazo zimeharamisha baadhi ya mambo na kuyafanya kuwa ya jinai. Kwa hiyo Jeshi la Polisi wanahakikisha hakuna mtu atakayemwibia mtu mwingine, hakuna mtu atakayemtukana mtu mwingine, hakuna mtu atakayempiga mtu mwingine, atakayeua mtu mwingine, hakuna mtu atakayefanya ufisadi kwenye nchi hii, atakayehujumu uchumi. Jeshi la Polisi liko macho kupambana na watu wa aina hiyo. Sasa siku za hivi karibuni katika nchi yetu ya Tanzania kumejitokeza baadhi ya Watanzania wenzetu, ama mtu mmoja mmoja ama kundi, kujihusisha na vitendo vya uhalifu, lakini pia kujihusisha na vitendo vya kutumia majina ya viongozi ili kuwaibia ama kuwatapeli watu wengine. Tanzania tumeshuhudia mathalan, wako watu ambao wanatumia mtandao. Unastukia tu kwenye simu yako unapata ujumbe kwamba umeshinda draw ya tatu mzuka, kwa hiyo utume kiasi fulani cha fedha, baadaye uweze kupata milioni 6, uweze kufanya nini. Kumbe hao ni wezi wa kutumia mtandao. Lakini pia tumeshuhudia wengine wanawatumia wenzao message za uongo kwamba wamekosea kufanya muamala ama wa M-Pesa au Halo Pesa ama Tigo Pesa, na kwamba wanamuomba yule mtu awarudishie hizo fedha, huo muamala. Kumbe ni wezi. Sasa nitazungumza kupitia kwenu na Watanzania nikizungumzia maeneo hayo mawili na kuwataka Watanzania wachukue tahadhari. Eneo moja ndo hilo la wizi huu ambao Watanzania sasa wanadanganywa kwa kutumia mitandao, lakini pia wizi ambao wenzetu wanatumia majina ya viongozi ama kupata umaarufu ama kufanya uhalifu wa kuwaibia wenzao. Sasa wale wote ambao wanatumia majina ya viongozi, wengine wanatumia majina, tumia rais, rais katutuma, wengine wanasema haya ni maelekezo kutoka juu wakimtaja rais, wengine wanakwenda wanaanza kubabaisha wawekezaji, wengine wanajifanya ni maafisa wa usalama, wengine wanajifanya ni maafisa wa TAKUKURU, wengine wanajifanya ni maafisa wa TRA, wengine wanajifanya ni maafisa wa uhamiaji au polisi. Wanababaisha watu, mara passport yako iko wapi, vibali vyako viko wapi. Wanawachukua wengine, wanaenda kuwahoji kwenye, wengine mpaka kwenye majengo ya serikali wanaenda kuwahoji ili kuwaaminisha Kwamba wao ni maafisa na wanafanya upelelezi, na wengine ndo hao kwamba ama wametumwa na rais, wanatisha watu, rais kasema hili, rais kasema wewe ni mhujumu uchumi tunakupeleka, rais kasema wewe lazima tukupeleke jela. Kwa hiyo wapo watu ambao wamekuja na mtindo huo. Wengine wanakuja kwa kutumia majina ya makamu wa rais, wengine wanajitokeza kutumia jina la waziri mkuu, alafu wanatapeli watu ama kujijengea umaarufu. Lakini wengine wanatumia majina ya mawaziri, mawaziri wa wizara mbalimbali. Kuna baadhi ya wenzetu pia wamejipatia fedha za kitapeli, wakidanganya watu kwamba wao wanawafahamu mawaziri, wana mahusiano na mawaziri. Kwa hiyo kama walikuwa wanafuatilia masuala yao kwenye wizara fulani, basi wao wapewe fedha. Wakishapata zile fedha watawapelekea mawaziri wamewatuma ili waweze kuwapa hiyo huduma. Kumbe ili hali hakuna waziri ambaye anajua chochote au anafanya lolote kuhusiana na hayo ambayo wenzetu wanashughulika nayo. Kwa wengine ndo hao wanatapeli wawekezaji, wengine wanatapeli hata Watanzania wenzetu. Sasa nimeona kwa kuwa tumekwisha hamia Dodoma ambako ndio mji wa serikali, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wizara zote tuko Dodoma na sasa tuko Mtumba, kuwaelezea wananchi kwamba tumekwisha pewa tayari majina ya barabara, majina ya mitaa ambako huduma za kila wizara zinatolewa. Kwa hiyo asije akawepo ama mwekezaji ama Mtanzania yoyote ambaye ana shida yake kwenye wizara yoyote akapitia kwa hawa matapeli nao wazungumzia hapa, wakati wao wana uwezo wa kwenda kwenye hizo ofisi, kwenda kwenye hizo wizara wakahudumiwa. Kama nilivyoeleza, mimi waziri mwenye dhamana ya kuhakikisha kwamba namsaidia Mheshimiwa Rais watu waendelee kuwa na amani na usalama wao na kuhakikishia maisha yao pamoja na mali zao. Sasa kwa taarifa hii, Watanzania waendelee kujiepusha na hawa ambao wanatumia majina ya viongozi. Jeshi la polisi wanaendelea kufanya kazi kubwa ya kuwasaka popote pale walipo, kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria watu ambao wanajihusisha na kutapeli Watanzania kwa kutumia majina ya viongozi. Na lazima niseme bayana, na hasa kwa kutolea mfano, wako baadhi ya Watanzania wenzetu wanaweza kuwaaminisha Watanzania wenzao kwamba wao wako juu ya sheria, ama wakafanya vitendo ambavyo Watanzania wanadhani kwamba mambo wanayofanya yako sawasawa, na wanadhani kwamba mambo au vitendo wanavyofanya vinabarikiwa na serikali na vyombo vyake. Jambo hilo sio sahihi, jambo hilo sio la kweli. Na ndio maana nitumie fursa hii kumuonya mwanaharakati huru Cyprian Musiba ambaye mara kadhaa amekuwa akijaribu kuonyesha na kuwaaminisha Watanzania kwamba pengine serikali imemtuma, pengine rais amemtuma. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba serikali haiwatumi wanaharakati. Wanaharakati wanafanya shughuli zao za kiwanaharakati, lakini wasifanye wanaharakati unaopitiliza wa kujaribu kuaminisha Watanzania kwamba viongozi wanabariki wanaharakati wao.
Sababu ilifikia wakati fulani tukaona hata viongozi wa madhehebu ya dini wanaandika waraka wakajaribu kumzungumzia huyu Cyprian Musiba kwamba wanavyomuona na vitendo vyake na shughuli zake za wanaharakati kwamba wanadhani serikali inabariki mambo yake. Na Watanzania pia pamoja na kwamba serikali haimtumi Cyprian Musiba, pale ambapo jeshi la polisi tutabaini kwamba Cyprian Musiba anaendelea kujiwasilisha katika mazingira yanayoashiria kuwajengea hofu wa Tanzania kwamba maneno anayosema au shughuli zake anazozifanya za kiwanaharakati anatumwa na serikali, tutachukua hatua. Tutachukua hatua kali bila kutazamana usoni, bila kuoneana huruma. Kwa hiyo kwa muda tumekaa, kama kuna Watanzania walikuwa wanadhani wanaaminishwa hivyo, ni kwamba nimetumia fursa hii kumuonya Cyprian Musiba asivuke mipaka ya wanaharakati wake, afanye shughuli za wanaharakati alizoamua kuzifanya. Fanya uchunguzi wa mienendo ya Watanzania wenzetu ama vitendo wanavyovifanya. Sasa inapotokea mathalani mtu kama Cyprian Musiba anafanya shughuli zake za wanaharakati na anawaambia Watanzania kwamba anataka Watanzania wamwache Mheshimiwa Rais afanye majukumu yake, lakini huyo huyo baadaye anaonekana na yeye anawafanya Watanzania wengine pia na viongozi wasifanye majukumu yao, tunaona sasa huyu haendi sawa sawa. Haendi sawa sawa. Ndio maana sasa mimi kama waziri nimesema kwamba natoa onyo wafanye shughuli zile ambazo wameamua kuzifanya. Kama mimi ni mwanaharakati, unafanya wanaharakati. Lakini tusifike pahala kama nilivyosema kwamba wizara yetu ina dhamana ya kumsaidia rais kulinda amani ya nchi hii, kulinda usalama wa nchi hii. Kwa hiyo isije ikatokea sasa kama tunaanza kufika hapo, lazima kama waziri nitoe onyo kwa watu wa aina hiyo. Kwa hiyo si kweli kwamba labda tumechelewa, tumemwacha, tumefanya nini. Hapana, sisi tuko makini. Ni serikali inayofanya uchunguzi kwa vyombo vyake pale tunapoona kwamba Mtanzania yeyote hapa anapokwenda anataka kuvuka mipaka kutoka kwenye msingi wa shughuli zake, lazima tumkemee, na pale ambapo wanaendelea kujihusisha na vitendo hivyo lazima tuchukue hatua. Kabisa niendelee kusema kwamba nimesema kwamba tumeanza kuchunguza viashiria sio tu vya Cyprian Musiba na watu wengine. Musiba nimemtolea mfano tu, na tunaendelea na kuchunguza hivyo viashiria kuona kama vina jinai ama havina jinai.